Imetufunika, imani iliyong'aa sasa inafifia. Kila tone la damu linabomoa ukuta.
Jamani, mimi ni mchungaji. Nimekuja kuomba kwa ajili ya kanisa lako. Yale wanayopitia ndio yamenifanya nifike hapa, na uchungu mwingi moyoni. Watu wamefungwa. Mmekuja hapa muwe na bidii katika kuomba, mtashinda. Wengi wamefeli, ila naamini nyie mtashinda. Kwa heri.
Jamani, hebu tusikilizane kwanza. Nashangaa mchungaji hapa tumemkuta alikuwepo amekaa, lakini tumemsindikiza kwa macho tu. Kwa nini tusingeungana naye? Kweli hiki ninachowaambia ndugu zangu, afadhali tungeungana naye.
Ni kweli kabisa, wachungaji wao wana uzoefu wa vita vya kiroho.
Kumbe mtu mzima kulia kama mtoto mdogo ndo uzoefu.
Usipokuwa tu na wito wa kichungaji, hauwezi ukaona maana ya machozi yake.
Huyu ni mchungaji? Mchungaji gani na mzula? Kumbukeni tuko vitani, yatupasa tuwe makini.
Wewe tena kufika chuo kikuu usijifanye kama unajua kila kitu Ima.
Ila Ima
Mungu anakaa moyoni, sio kwenye mavazi.
Mimi naona tunapotezeana tu muda. Tungemuulizia kambi yake iko wapi, na hapo ndo tutajua ni mchungaji kweli au wa mchongo.
Kila jani lina sikio, kila upepo ni mjumbe. Hatua tunazopiga tayari zimehesabiwa mbele.
Ololo, yamefika sasa.
Tika.
Mwendo wa karibu nyumbani, karibu. Huu mtu, huu mtu, huu mtu, huu mtu, au sio? Wewe unaonaje?
Paka nilikuwa nimeanza kuzoea kufanya.
Usizoee sana.
Eti.
Lakini utanikubali mimi.
Wewe naye hakuna kitu, mimi ndio ka handsome boy.
Wewe ni na six pack.
Za kwangu hizi
Wapi?
Hizi hapa mi six pack. Mimi ndio watanikubali, watu watasema aka kachafu.
Kwa shepu gani ulionayo?
Mama.
Sasa wewe nenda kawapoze moto waliokuja nao, alafu mimi taendelea kuwapatia hofu. Wewe unasemaje hapa?
Yani hapo si hofu. Hizo ndo kazi zangu. Handsome boy.
Mimi ndo moto.
Ni kimvuli cha msitu, si msitu wa kawaida, ni jeshi la rohoni limevaa sura ya mazingira.
Nimechoka jamani, kumbe safari ni ndefu sana kutoka kule nyumbani. Nimechoka sana.
Pole. Mimi mwenyewe sina hali, yani nimechoka.
Afu kweli Dani yuko wapi? Na Biblia yake hapa.
Ila kweli sijui atakuwa wapi.
Hii ya mambo ndo sipendagi yani. Tumefika tu sasa hivi tumeanza kuchengana. Yaani ndo nini sasa?
Leo nachukia vitu vidogo sana. Na kama wenda mtu ameenda kujisaidia, alafu bado mnamdisi hapa. Nyie subirieni aje, alafu tuendelee na mambo mengine. Na neno la Mungu linatufundisha kuchukuliana.
Hata kama hapa tumekuja kwa pamoja, hata kama ukitaka kwenda sehemu lazima utoe taarifa.
Na muda unaenda, inatakiwa tufanye maandalizi mapema. Au mnasemaje? Sio maandalizi tu, tunatakiwa tumshukuru Mungu akutufikisha salama.
Hivi mnamuelewa huyu?
Yaani usijui kachoka vipi wewe?
Hapo kanaonekana.
Ninaogopa ogopa. Vipi nyie?
Bwana ndani umetushtua.
Sasa tunaogopa ogopa cheki.
Mbona mwanangu kushtuana kama hivyo?
Ah, ngoja niwaambie, sawa? Kwenye vitu kama hivi hapa, sawa, tafadhali mkae na userious. Anasema mnaogopa ogopa nini?
Tunaogopa nini wakati wewe unajua kabisa humu tupo msituni, alafu wewe unakuja
Okay. I am sorry, I am sorry.
Ulikuwa umeenda wapi sasa?
Jamani, kwani hamuoni? Kusoma uji na kutoka picha hujui.
Kufika tu na kubadili nguo.
Kwani kaka hutaki? Kaka jasho hilo. Unaonaje? Joto hii.
Bora kichwa hajabariki.
Bana.
Wadani sikia. Hapa tupo msituni. Unajua mwanangu tumekusaka sana yani hapo hatujakuona.
Ni kweli?
Sisi tunakuelekeza tu afu unaleta ubishi. Shauri lako.
Alafu sio vizuri, kwa nini uondoke bila kuaga?
Ah, wajua lakini vipi kuhusu akanguo nimependeza?
Wewe acha wivu mwanangu, sema kama nimewaka usiseme.
Hivi huyu ni muhaya nini? Mbona sifa nyingi kama hivi?
Eti muhaya. Wewe kama mtu amewaka itakuwa mwambie kama kaka hiyo umewaka.
Ongea wewe kuku, maana wewe msafi. Nikiongea bata hapa mchafu atanichukulia baridi.
Wewe unahangaika, msukuma huyo.
Eti msukuma.
Ila kapendeza.
Haya dada hapo wewe tupige na picha.
Kapendeza nini? Tayari ushamaliza huyo.
Picha hamna.
Acha.
Hebu tuacheni masiara, tufanye kilichotuleta humu.
Sasa mna wivu nyie.
Dai, shika vitu vyako. Tansia wapi?
Hamna, ngoja kwanza tumwambie siku zingine uachage hivyo, ukitaka kutoka uage. Hapa tumekuja kwa umoja. Kwa hiyo mwenzetu akitaka kutoka inatakiwa tuwe taarifa, aage kwamba naenda sehemu fulani. Unajua hapa ni msituni, sio nyumbani. Sasa unavyotoka toka hivi umetupa mashaka sana.
Bwana, sio kama ugomvi.
Kwani hata kama mtu ameenda kujisaidia na penye aage jamani.
Yameisha sasa, yameisha, tuendelee.
Yameisha ndio. Sasa mna wivu lakini.
Hebu acheni masiala, hebu tufanyeni maombi. Eh? Kwa sasa hivi mnaanza kupigizana kelele, watu wazima kama watoto jamani.
Haya tuombeni sasa.
Halafu cha pili, Mungu hapendi ugomvi. Waambie hawa hata waelewi.
Sikilizeni niwaambie. Dani ana moyo mdogo sana, mimi namjua hapa tayari ashakasirika.
Akasirika, lakini kweli tushamwambia.
Hivi ni wako au tumechanganya?
Msitu ni huu huu. Kwani kwenye hiki kijiji hakuna msitu mwingine zaidi ya huu.
Basi twende tuwatafute.
Jamani, kabla ya kuomba nilikuwa nataka kuuliza John yuko wapi?
Yuko wapi?
Mimi najua nimekuja naye huku.
Ndio tumekusanyika
kubadilisha nguo.
Si mlikuja naye?
Ndio, tumekuja wote hapa.
Ndio tumetengeneza round hapa na shangaa John simuoni. Kwani atakuwa ameenda wapi?
Tuombeni atakuja, tuombeni. Atakuja.
Okay, sawa. Tuombe kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa jioni hii ya leo ambayo umependeza machoni pako. Tazama umetutoa Mwenyezi Mungu huko ambapo tumetoka, tumefika mahali hapa msituni kwa ajili ya maombi.
Kijana wa kike kwa huzuni, walikuja kwa matumaini, mioyo safi, macho angavu. Walibeba maombi yao wakiamini atarudi. Msitu ukawa kimya, giza likashuka taratibu, lakini aliyerudi si yule waliyemjua. Kimvuli cha msichani kama pepo, kimvuli cha msitu kimeamka tena. Anatembea kati yao, hawajui ni yeye. Rafiki wa jana, muuaji wa leo, aliapa kwa damu, sasa ni mnyama kivulini. Kimvuli kijana wa kiume kwa hasira na huzuni, alitabasamu, tulimkumbatia, lakini macho yake hayakuwa na roho. Alikuwa karibu nasi, lakini mbali mno. Kwa nini hatukuona alivyobadilika? Kwa nini hatukuona alivyobadilika? Msitu una siri, unawachagua wake. Aliyesikia mwito hawezi kutoroka. Aligeuza mgongo kwa nuru, akavaa kivuli. Kundi kwa nguvu zaidi, kama sauti za wachawi. Kimvuli cha msitu kinawinda usiku. Anakuja kwa tabasamu, anachukua roho. Hatukujua, hatukutambua, tulisali kwa ajili yake, kumbe yeye ndiye laana. Kimvuli cha mke ya huzuni, kama sauti ya marehemu. Je, tutamwokoa au tumue? Bado yumo ndani au ni kivuli tu? Msitu haachi, msitu huchukua. Kimvuli cha msitu ni wetu sasa.